Hey guys, assalamu alaikum, habari zenu, karibuni sana katika channel yangu. Kwa jina naitwa Warda. Leo nitawaonyesha ninavyotengeneza cheesecake. Look at that guys, inavutia hatari na ni tamu balaa. Unachukua kufuata ni maelekezo na uwe na mahitaji husika. Msisahau kushow love kwa kulike video hii na pia kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Let's do it guys. Cha kwanza kabisa, chukua biskuti au mabaki ya keki, utayavunja vunja na kutengeneza yani chenga chenga kama unavyoona. Na kama utakuwa na dessert mold utachukua na kutumia hizo chenga kama ni za biskuti au za keki kama mimi, na kuzididimiza na kutengeneza base nzuri. Kama ni nyembamba au nene ni mapendekezo yako. Mimi yangu nitatengeneza base nene nene kama utakavyokuja kuiona. Na baada hapo hakikisha unaididimiza vizuri ipate kushikana vizuri, lakini kama utatumia biskuti hakikisha umechanganya na siagi ipate kushikana vizuri. Na baada hapo utachukua cheese na hakikisha kuna nafasi ya kuweka hiyo cheese katika mold yako, usije ukajalizia mpaka juu. Kwa hiyo nafasi iliyobakia utaijalizia na cheese kama unavyoona. Kama hauna dessert mold, una uwezo wa kuchukua kama kijiglasi kijidogodogo viglasi ukatengeneza cheesecake kadhaa. Baada ya hapo unaziweka katika friji kwa usiku wa mkia siku ya pili, au unaweza kama utaweka kwenye freezer ukaweka 30 minutes to 1 hour, baadaye ukaja kuenjoy. Kwamba mtu anachukua kiglasi chake anaenjoy mule mule ndani ya kijiglasi au kijibakuli. Tofauti na mimi hapa ninavyofanya ninavyotumia mold, kama hauna hizi dessert mold, so lazima. Na baada ya hapo utaongeza sprinkles, then utaweka katika freezer kwa dakika 30 au zaidi. Kwa hiyo mimi hapa naiweka kwenye freezer kwa huo muda nilosema, then huo ndio muonekano baada ya dakika 30 kupita. Kwa hiyo utaitoa vizuri cheesecake yako ndani ya hiyo mold, na baada ya hapo utaienjoy kama with a cup of coffee, with a cup of tea. Mambo yanakuwa vizuri kabisa guys. Taratibu ili usiharibu shape ya hiyo cheesecake yako. Na huo ndio muonekano guys wa dessert yetu. Iko tayari, inavutia na ni tamu balaa, because the cake ina taste, cheese ina ungwadu ngwadu, basi ukicombine mambo yanakuwa vizuri kabisa. My voice. Okay guys, sina la ziada zaidi ya kuwaomba tu msisahau kusubscribe, kulike na kucomment kama kutakuwa na chochote cha kuniambia. Karibuni Cheesecake na muwe na siku njema. Bye bye guys.